Hakuna mtu mbaya katika wapendwa anayeibaga zaka. Huyu ni mtu mbaya mbele za Mungu, huyu ana wakati mgumu sana. Sikilizeni niwaambie, zaka ukiona ibada zaka hutoe hapa kwa Mungu, zaka hiyo utatoa sehemu nyingine. Nimesema nini? Eh? Kama hutoe nyumbani mwa Mungu, zaka hiyo utatolea maeneo mengine, lakini lazima itolewe. Ah, hivi umenielewa nimesema nini? Jamani, namaliza na mzee huyu anatufuta, tuna njaa. Sasa hebu nieleweni, mimi namalizia. Nimesema zaka usipotoa hapa unatolea sehemu nyingine. Jiepushe kutolea sehemu nyingine, huko utalipa, yaani huko mbele utalipa vibaya sana. Utalipa za usumbufu, utalipa gharama, utalipa za kiburi, utalipa za nini, na kwa wewe utalipa. Utalipaje huko sehemu nyingine? So unaibaga hapa, polisi wa mbinguni wanakamata. Umeibaiba, umeibaiba, na hapo wengine wanatoaga tu kuonekana kwa mchungaji, hatoi kamili. Sasa itafika siku utatoa kamili. Usiku wa manane mke wako anakamata kichomi hapa. Baba unafanya nini? Eh? Mume wako amekamatwa na kichomi, unafanyaje jamani? Eh? Unatafuta gari ili umpeleke wapi? Hiyo gari bei gani kutoka hapa mpaka hospitali? Eh? Kwa mfano hapa ya Bukoba bei gani mpaka Muhimbili? Eh? 25. Usiku ule wa manane. Usiku wa manane lazima mtu unamwamsha awe na 20. Usiku wa manane unamwamsha. Inaweza ikawa ile saa 6 pengine. Umempeleka pale. Ukifika pale vipimo utajua mwenyewe. Wanakuambia huyu ni hali mbaya, unatakiwa upeleke Muhimbili. Kutoka hapo mpaka Muhimbili bei gani? Ukifika Muhimbili huyu anatakiwa aende KCMC Moshi. Kumbuka unaendelea kulipa ile zaka mpaka utakoma, zote zitalipa. Tena anatakiwa aende na ndege haraka. Utauza ng'ombe zote mpaka kijumba, nyumba zinazo mbili, moja utauza utibie mke wako. Kumbe unalipa zaka ulizoibaga kule kanisani, umeanza kuiba muda mrefu. Kwa hiyo ikifika uanze sasa kulipa zaka, utakoma. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, inaweza ikajitokea bomu ukajikuta huko polisi. Bwana mkubwa, hapa polisi hutoki. Hii kesi mbaya. Hivi ikienda mahakamani hapa jela miaka 30. Sasa yani hapa bila milioni 7, yani hapa hutoki. Bila hiyo hutoki. Maafande watakula hiyo zaka ya kwako na kuambia watanenepa matumbo mpaka hivi. Kumbe ulifanya ujeuri kanisani. Amina. Yaani kituko chochote kinaweza kikatokea ukajikuta sasa unalipaga hela huko Magereza. Kumbe shida mwizi wa fungu la kumi. Jamani, mtoe fungu la kumi. Fungu la kumi sio la kwako, ni mali ya Mungu. Kwa nini? Biblia inasema vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya vyote, ni pamoja na mimi, ni mali ya. Kwa nini Mungu anasema leteni zaka? Kwa sababu hata pesa uliyo nayo hiyo sio yako. Hey! Hata nguo ulizo nazo hizo sio za kwako. Hebu angalia na kiatu hicho.
Chamsa TV daima.